Hamjambo, natumai kwamba wote mpo nasi wakati huu kwa taarifa hii ya habari hapa Azam News. Anayewaalika ni mimi Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari. Radi yaua wanafunzi 6 na imejeruhi zaidi ya watu 20 mkoani Geita.
Aliyekuwa kigogo wa acacia na wenzake watatu waburuzwa mahakamani kwa tuhuma 39.
Where you are today at this beautiful hotel.
Zanzibar yasema haitaweka kando sekta binafsi katika kukuza utalii. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, alasiri, lounge, morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download basi kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Wanafunzi 6 wamefariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa pamoja na walimu wao wawili baada ya radi kupiga wakati masomo yakiendelea darasani katika shule ya msingi Emaco Vision katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita. Tukio hilo limetokea wakati mvua ikinyesha ambapo miili ya wanafunzi waliofariki dunia imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Esther Sumira amefuatilia ajali hiyo.
Simulia tukio hilo, mkuu wa shule ya msingi Emaco Vision na baadhi ya wanafunzi wamesema tukio hilo limetokea majira ya saa 3 asubuhi wakati mvua kubwa ikiendelea kunyesha na ghafla radi ilitokea na kusababisha madhara kwa wanafunzi vikiwemo vifo, na madarasa yaliyoathirika zaidi ni darasa la pili na la tatu.
Kufika pale ndo nikaona sasa kuna walimu wawili wako tayari ambao walikuwa na wanafunzi wao kwenye madarasa mule, wako na wenyewe wako chini wanagalagala, wamezulika na hiyo radi. Kuangalia tena nikakuta kuna walimu ambao wako kwenye madarasa yote wanaendelea kuhudumia baadhi ya watoto kwenye madarasa la kwanza mpaka la tatu ambao wamezulika. Basi tukaanza harakati za kuhakikisha tunahudumia na kuweka utaratibu wa kuhakikisha tunaweza kwenda sehemu ambapo watapata msaada zaidi kwa maana ya hospitali.
Rainbow likatokea na ghafla radi ikapiga, tulikuwa darasani. Baada ya radi kupiga hapo, ikaenda mpaka darasa la tatu ikapiga wanafunzi, ikaenda darasa piga wanafunzi wachache, ikaenda darasa la kwanza ikampiga mwalimu ambaye aliyekuwa akisahisha. Nikampiga mwalimu mmoja ambaye alikuwa amesimama ubaoni akifundisha.
Hivyo hiyo na radi, kuna walimu wengine kule darasani tulikuwa tunafanya mtihani, wengine walilala hivi chini, wengine wakaanza kukimbia.
Baadhi ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Emaco wamefika shuleni hapo kushuhudia tukio hilo na kufariji watoto wao.
Kwa kweli nasikia furaha nimempata, maana nimeanzia hospitali kule, hali ya hospitali sio nzuri. Kwanza uruhusiwi kumuona mtoto wako kwa sababu hali za watoto jinsi zilivyo. Nikachukua jukumu la kuja huku shule, ndio nimempata huyu hapa.
Ni katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita ambapo baadhi ya wazazi wameweza kujitokeza hospitalini hapa kuweza kufahamu afya za watoto wao ambao wameweza kujeruhiwa katika ajali hiyo ya radi.
Nimemkuta mtoto wangu wa dada yangu kaumia upande wa bega na goti, lakini yuko salama, anaendelea vizuri.
Simanzi na vilio vilisikika baada ya ndugu na jamaa kushuhudia miili ya wapendwa wao ikipelekwa kuhifadhiwa kwenye chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Aidha, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Geita ikiongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Geita ambaye ni mkuu wa wilaya Geita Josephat Maganga imefika hospitalini hapo kuwajulia hali majeruhi wa ajali hiyo na kutoa rai kwa wazazi na taasisi mbalimbali za shule.
Kama tunavyofahamu, wakati wa mvua kweli radi zinapiga. Wazazi, si vema watoto wetu kukimbia kimbia ovyo kipindi cha mvua, japo katika tukio hili wanafunzi walikuwa wako darasani wanasoma vizuri.
Wanaendelea na masomo.
Kufuatia taharuki iliyotokea katika shule ya msingi Emaco baada ya ajali ya radi kutokea, kwa sasa masomo yamesitishwa hadi pale wazazi watakapotaarifiwa na uongozi wa shule. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Athari nyingine za mvua zimeukumba mkoa wa Kagera ambapo zaidi ya wanafunzi 840 wa shule ya sekondari Bukoba wamehamishiwa katika shule nyingine baada ya sehemu kubwa ya majengo ya shule yao kuezuliwa mapaa kutokana na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa. Junior Mwemes amefika katika shule ya sekondari Bukoba na kujionea athari za mvua hizo.
Mapema asubuhi wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bukoba wakijikusanya katika vikundi vikundi, si tu kujadiliana kuhusu mvua ya upepo ambayo imeharibu baadhi ya miundombinu shuleni hapo, bali pia taarifa ya kuhamishiwa katika shule za sekondari za Iyungo na Omumwani kama sehemu ya kupisha ukarabati wa shule hiyo. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo amesema kutokana na uharibifu huu uliosababishwa na mvua hiyo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bukoba imeamua kusitisha shughuli zote za masomo katika shule ya sekondari ya Bukoba na kuhamishia wanafunzi hao katika shule jirani.
Tumewaruhusu wanafunzi kwenda nyumbani, lakini kuanzia kesho asubuhi basi olevo watakwenda Ihungo Sekondari na walimu wao watakuwa sasa wanaenda kufundisha kule, na hao form 4 na form 6 watakuwa Omumwani Sekondari.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, pia naye amefika shuleni hapo.
Na nipongeze jitihada za awali ambazo zimechukua na uongozi wa wilaya wa kuwaondoa wanafunzi katika mazingira haya, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea na masomo licha ya madhara haya ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo napongeza hilo na uongozi wa mkoa unaunga mkono na utaongezea pale ambapo kutakuwa na mapungufu kuhakikisha kwamba mpango huu wa wilaya kuhakikisha kwamba wanafunzi waendelee na masomo katika shule ambazo zimeshaelekezwa unafanikiwa.
Baadhi ya majengo yaliyoathiriwa kwa kuezuliwa mapaa ni pamoja na jengo la utawala, maktaba pamoja na vyumba 8 vya madarasa, huku baadhi ya wanafunzi wakiupokea kwa mtazamo tofauti uamuzi huo wa kuhamishiwa shule jirani.
Kwa sababu mazingira unavyoenda kuanza mazingira mengine, hata akili huwa inayumba kwa wakati mwingine.
Katika swala la ukarabati ningeomba lifanywe kwa haraka zaidi ili tuweze kurudi katika hapa hivi shuleni kwetu.
Jumla ya wanafunzi 97 wa kidato cha 5 na 6 wanatarajia kuhamishiwa katika shule ya sekondari ya Omumwani, huku wanafunzi 751 wa kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 wakihamishiwa katika shule ya sekondari ya Iyungo. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.
Aliyekuwa makamu wa rais wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia, Deogratius Mwanyika na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka 39 likiwemo la utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 700. Mbali na Mwanyika, mshtakiwa mwingine ni meneja wa mahusiano wa mgodi wa Bulyanhulu Alex Lugendo ambaye amejumuishwa kwenye mashtaka 39 yanayomgusa aliyekuwa makamu wa rais wa Acacia. Upendo Michael alikuwepo mahakamani.
Katika mashtaka 39, mashtaka 17 yanahusu utakatishaji wa fedha, ukwepaji wa kodi mashtaka 8, kugushi mashtaka 7, kula njama ya kutenda kosa mashtaka 3, kuwasilisha nyaraka za uongo shtaka 1, kusaidia kutenda kosa shtaka 1, pamoja na shtaka 1 la kutoa rushwa. Kwa pamoja wamesomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Muhina na jopo la mawakili watatu wa serikali akiongozwa na Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na Hudson Ndusepo. Katika shtaka la utakatishaji wa fedha linalomkabili mshtakiwa namba 1 na namba 2 ambao ni Deogratias Wanyika na Alex Lugendo, pamoja wanadaiwa kati ya Disemba 9 na Juli 31 mwaka 2008 katika maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi, kwa pamoja na watu ambao hawajafikishwa mahakamani hapo, wanatajwa kushauri na kusaidia mgodi wa Bulyanhulu kusafirisha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 700 wakati wakijua ni zao la makosa mengine ya kugushi na ukwepaji wa kodi. Katika kosa jingine ni ukwepaji wa kodi linalomkabili mshtakiwa Wanyika na Lugendo pamoja na mgodi wa North Mara, ambapo wanadaiwa kati ya Aprili 3 na Disemba 31 mwaka 2008 katika maeneo mbalimbali ya nje na ndani ya nchi Walikwepa kodi ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 112. Hata hivyo, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka la kugushi ambalo wameenda maeneo mbalimbali ya nje na ndani ya nchi, waligushi nyaraka ili kuonyesha mgodi wa North Mara umepata mkopo wa dola zaidi za Kimarekani milioni 114 kutoka kwa benki ya kimataifa ya Barrick. Aidha, mshtakiwa Wanyika na Lugendo pamoja na mgodi wa Bulyanhulu wanakabiliwa na shtaka la kutoa rushwa ya zaidi ya milioni 700 kwa mkuu wa upelelezi ili aache kuchunguza shughuli za mgodi huo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Faraja Nchimbi amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, huku upande wa utetezi ukiomba upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo ili umalizike kwa haraka. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 31 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nako nchini Kenya, kesi inayomkabili mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Citizen Jack Maribe na mchumba wake Joseph Irungu imeendelea leo, ambapo mahakama imeamuru kuwa maombi ya dhamana kwa watuhumiwa hao wa mauaji yasikilizwe Jumatano ijayo. Uamuzi huo umetolewa na jaji wa mahakama kuu nchini Kenya James Wakiaga, ambaye ameendesha kesi hiyo ya tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani Septemba 19 mwaka huu, tuhuma ambazo washtakiwa wamezikana. Halikadhalika, jaji Wakiaga ameamuru uchunguzi ufanyike na ripoti iwasilishwe kuhusu maradhi yanayomsumbua Joseph Irungu maarufu kwa jina la Jowie, ambaye ameiomba mahakama kwenda kutibiwa kwenye hospitali ya taifa ya Kenyatta.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali itaendelea kuthamini michango ya sekta binafsi katika kukuza utalii visiwani humo. Ameyasema hayo wakati akifungua tamasha kubwa la maonyesho ya kwanza ya utalii lililofanyika katika Hotel Verde mjini Unguja. Mtumwa Saidi alikuwepo kwenye ufunguzi wa tamasha hilo.
Ni maonyesho ya kwanza ya utalii kufanyika visiwani Zanzibar. Dr. Shein anatumia fursa hiyo kueleza mipango ya serikali kupitia Kamisheni ya Utalii katika kukuza na kuongeza pato la taifa na kuinua uchumi wa Zanzibar. Rais Shein amefahamisha kuwa maonyesho hayo ni moja ya nyenzo ya kuitangaza Zanzibar kiutalii zaidi na kwamba kupitia tamasha hilo watalii wataweza kuona fursa zilizomo nchini.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mkazo mkubwa wa kuunganisha ukuaji wa sekta ya utalii pamoja na sekta nyingine kupitia mkakati ambao utasaidia kukuza sekta hiyo ifikapo mwaka 2030 unaojulikana kama utalii kwa wote.
The Revolutionary Government of Zanzibar has been making huge efforts to link the growth of the tourism industry with other sectors through the slogan which we developed in 2013, Tourists for All.
Kuelekea katika quality tourism, lazima Wazanzibari tubadilike, lazima Wazanzibari tuimarishe usafi wetu, tusitupe haya machupa ya plastiki ya drop na Zanzibar Aqua na Zanzibar Cool ovyo. Kila tukitupa yale machupa ovyo akiingia baharini, mtalii akija kuogelea akaona badala ya kuona samaki anaona machupa ya plastiki chini ya bahari, kwa kweli tutakuwa tumejiharibia.
Katika hatua nyingine, Rais Shein amesifu juhudi za mwekezaji mzalendo Said Salim Bakhresa kwa jitihada zake za kuwekeza nchini hasa katika ujenzi wa hoteli ya kisasa ya Verde.
Where you are today at this beautiful hotel,
Hapa tulipo leo
Hotel Verde,
katika hoteli hii nzuri, Hotel Verde, ni hoteli yenye hadhi iliyoanzishwa na mwekezaji mzalendo Saidi Salim Bakhresa, na huu ni mfano wa wazi wa kile ambacho nimekizungumza.
you've all seen that this is the state-of-the-art hotel which has been established by our local committed investor, Sheikh Said Salim Bakhresa. And this is a vivid example of what all this I've been saying.
Wadau mbalimbali walioshiriki katika maonyesho hayo wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zake za kuhakikisha sekta ya utalii inazidi kuimarika.
Wanapokuja watu kutoka mataifa mengine wakaona vile vitu vyetu, kwa hiyo nadhani Zanzibar itatangazika kinamna hiyo, kwa sababu watakuja kuona, watajua faida zake nini, akipenda anachukua, anapeleka anakotoka. Kwa hiyo inajulikana kwa namna hiyo.
Tutengeneza network na vivyo tunafanya masoko. Hata kama itakavyokuwa yoyote, lakini watu wengi wanakuja, wanauliza, wanataka namba zetu za simu, wanataka kujua tunapatikana wapi. Kwa hiyo naamini kutoka hapa, tukimaliza hapa watatufuata huko huko tulipo.
Passenger terminal goes to Mr. Said Salim Bakhresa.
Vyeti vya kutambua michango ya wadau wa awali wa sekta ya utalii vimetolewa ikiwa ni kuenzi na kuthamini jitihada za wadau hao katika kuimarisha sekta ya utalii visiwani Zanzibar.
Ni tamasha kubwa la maonyesho ya utalii ambalo limezinduliwa kwa mara ya kwanza na Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kikubwa amesema amani na utulivu ndio chachu ya kuongeza kasi ya utalii nchini, na pia ile adhma ya serikali ya Dira 2020 kuwa na watalii wengi imeanza kuonekana kabla mwaka huo kufika. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Msako wa vyeti feki na watumishi hewa haujaisha, serikali yatangaza awamu mpya. Na huduma za Marie Stopes zarejeshwa nchini, lakini wawekwa chini ya uangalizi.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News.
Feki na watumishi hewa waliopo kwenye taasisi mbalimbali za umma, uamuzi unaokuja baada ya kubaini kuwepo kwa baadhi ya waajiri kuwalinda ndugu na rafiki zao ambao hawana sifa za kisheria kuwa wafanyakazi wa umma. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro amesema lengo ni kuwaondoa watumishi waliosalia. Kauli aliyoitoa Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu kutoka serikalini. Allen Silvery ana maelezo zaidi.
Dr. Ndumbaro amesema pamoja na hatua iliyochukuliwa na serikali ya kufanya uhakiki wa kuwaondoa watumishi hewa nchini, bado kuna watumishi ambao wamesalia, hivyo serikali itapitisha fagio la kufanya uhakiki kwa mara nyingine tena.
Vyeti tumesema kwamba hivi sasa tutafanya ukaguzi. Tumeshatoa muda wa kutosha kwa watumishi na viongozi wa taasisi mbalimbali kupitia na kuhakikisha kwamba watumishi wenye vyeti feki wote wameondoka. Kwa hivyo tutafanya ukaguzi wa kushitukiza kwenye baadhi ya maeneo kujiridhisha, kwa sababu sisi tunajua kwamba kwenye baadhi ya tunaona kwamba katika taasisi mbalimbali idadi ya watu wanaolipwa mishahara ni kubwa kuliko idadi ya watu waliohakikiwa. Kwa hivyo tunapata mashaka kwamba kuna maeneo ambayo bado watumishi hawajahakikiwa. Kwa hivyo tutafanya ukaguzi wa kushitukiza kwenye baadhi ya taasisi, na pale ambapo utabainika kuwa na watumishi feki, basi viongozi wa taasisi hiyo watawajibika ipasavyo.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Dr. Laurent Ndumbaro akatumia nafasi hiyo kutoa angalizo kwa watumishi wanaobadilisha taaluma.
Watumishi kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, lakini pia watumishi wanapokwenda kusoma waende kulingana na taaluma zao. Hivi sasa watu wanakwenda kusoma maeneo ambayo hawana taaluma zao. Mtu anaanza digrii ya kwanza sosiolojia, digrii ya pili anasoma ya procurement, digrii ya tatu anasoma nyingine. Kwa hivi digrii ya pili ni uzamivu, unazamia kwenye eneo ambalo umesoma digrii ya kwanza. Lakini sasa mtu anasoma digrii ya kwanza tofauti na digrii ya pili, alafu anataka abadilishe kazi aende kwenye ile digrii ya pili, kitu ambacho kwenye utumishi wa umma haiwezekani. Digrii ya profession ni digrii ya kwanza. Kwa hivyo watu wanaoruhusu kwenda kusoma wakasome digrii ambazo zinaendana na digrii zao za kwanza ili kuboresha utumishi wa umma.
Pamoja na mambo mengine, Katibu Mkuu Utumishi Dr. Ndumbaro ametoa onyo la mwisho kwa baadhi ya viongozi katika taasisi mbalimbali za serikali wanaopandisha vyeo watumishi wasio na sifa zilizoainishwa katika miundo ya utumishi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hospitali na zahanati za Marie Stopes zimeruhusiwa kutoa huduma, lakini zikiwa chini ya uangalizi na ufuatiliaji wa utoaji huduma za afya za uzazi wa mpango, ili serikali jiridhishe na uimarishaji wa huduma kama umezingatia taratibu na miongozo ya utoaji huduma. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameiambia Azam News kwamba wameruhusu huduma ziendelee kwa Marie Stopes baada ya awali kuzuiwa kutokana na kukiuka baadhi ya taratibu. Jamali Hashim ana maelezo zaidi.
Pilika pilika za watu zikiwa zinaendelea katika moja ya kituo cha afya kinachomilikiwa na Marie Stopes jijini Dar es Salaam, ambapo watu waliopo hapa wamekuja kupata huduma au ushauri kutoka kwa wataalamu.
Huduma zipo na zinaendelea kutolewa kwa sababu mimi huduma ninayotaka nimeipata.
Wiki iliyopita ile ndio akasema kwamba pamefungwa, kwa hiyo inabidi uende sehemu nyingine sasa. Sema tu kwamba unajua mahali ukipazoea kwamba nimezoea kutibiwa hapa na huduma zao the way zilivyo, Basi ndo adha ambayo mtu umeipata, kama umetoka ulikotoka ukiamini kwamba ukikuja moja kwa moja unapata huduma unaondoka. Sasa unafika unakutana na hiyo issue ya kwamba uende sehemu nyingine. Yeah.
Kwa sasa huduma
Ziko poa, mimi nimetibiwa, hakuna shida yoyote.
Marie Stopes, asasi isiyokuwa ya kiserikali inayohusika katika kutoa huduma za afya za uzazi wa mpango pamoja na afya ya mama na mtoto, makao makuu hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa takribani wiki mbili hivi huduma zilisitishwa kutokana na ukiukwaji au mwongozo wa utoaji wa huduma katika kituo hiki cha afya na maeneo mbalimbali hapa nchini, na sasa shughuli rasmi zimeanza.
Jana nilitoa go ahead ya kumruhusu mganga mkuu wa serikali awaruhusu waendelee na kutoa huduma, na kubwa tutaendelea kufuatilia utoaji wa huduma za afya. Tunayo dhamana kama Wizara ya Afya kulinda usalama wa Watanzania, kulinda maisha ya Watanzania.
Waziri Ummy Mwalimu ametumia nafasi hiyo kutoa tahadhari kwa wamiliki na waendeshaji wa zahanati na vituo vya afya hapa nchini.
Sio tu kwa asasi zisizo za kiserikali, hata kwetu. Kama tutakuta ukiukwaji wa miongozo, kama tutakuta huduma hazikidhi ubora na viwango vinavyotakiwa, kwa kweli tutachukua hatua. Na hili nalisema, takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha vifo vinavyotokana na uduni wa huduma ni vingi zaidi kuliko vifo vinavyotokana na magonjwa, kwa mfano malaria au TB.
Uongozi wa Marie Stopes umeonyesha furaha kwa hatua hiyo serikali iliyochukua ya kuziruhusu zahanati pamoja na vituo vya afya vinavyomilikiwa na taasisi hiyo kutoa huduma. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amesema hakuna dini wala serikali inayotaka kuona wananchi wake wanateseka wala kukosa amani, kwa sababu wote wanapigania kuwepo kwa amani ili kuleta maendeleo kwa watu wake. Kiongozi huyo wa dini amesema hayo Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara.
Sababu za kutokuwa na hivi vitu vingine mnavyoongelea kama chokochoko, si uwezo ukasema ni failure ya uinjilishaji peke yake, kwa sababu wadau wa amani ni pamoja na serikali, ni pamoja na watu wa dini na madhehebu mbalimbali, wote tunashughulikia. Hakuna dini, hakuna serikali ambayo inataka watu waendelee kuteseka na kukosa ya amani.
Hali kadhalika amezungumzia juu ya uhuru wa kuabudu hapa nchini, ambao pia amegusia sababu za kuwepo kwa baadhi ya migogoro ya kidini.
Wote tunaona kwamba tunao uhuru wa kuabudu. Dini kama dini, walao hapa masharikini mwa Afrika hatugombani kama dini. Wanaweza wakawepo watu wachache, wawe ni Wakristo, wawe ni Waislamu au watu wa dini tofauti, wakawa na maelekeo tofauti na wengine, lakini huwezi ukasema hii inatokana na dini fulani ndio inaleta wasiwasi katika maisha ya amani ya taifa letu. Migogoro kati ya makanisa ni jambo ambalo linasikitisha, haipaswi kuwa hivi. Kama watu wanatafuta amani, wana malengo yale yale ya kuwasaidia watu, lililo la muhimu ni kushirikiana mpaka kufikia malengo.
Ni Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na sasa basi wakati umewadia tupate utabiri wa hali ya hewa.
Charles Hilary na Ivona Kamuntu, na huu ni muda sasa wa kuweza kuangalia hali tunaoitarajia kwa usiku wa leo katika maeneo ya nchi yetu. Mvua zitaendelea kunyesha na tumeshuhudia mvua zikinyesha katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na hata kusababisha madhara na kupelekea shule kufungwa. Kwa hiyo mvua zitaendelea kunyesha katika ukanda huu. Ndio kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo haya pekee yanayozunguka Ziwa Victoria na magharibi mwa nchi kuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo mengine yote yaliyosalia yatasalia kuwa makavu kwa usiku wa leo, huku tukitarajia hali ya joto katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari kabisa, kwani upepo utavuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini. Kesho tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Katika maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi, huku katika jiji la Dar es Salaam ikionekana kwamba viwango vya joto vikiendelea kuimarika, kwani kiwango cha juu cha joto kitatarajiwa kufika nyuzi joto 33. Wakazi wa maeneo haya basi wanaweza kunywa maji ili kuweza kuiweka miili yao sawa kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Hali hiyo pia ya ukavu na hata hali ya joto inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Katika mkoa wa Kilimanjaro tukitarajia ya kwamba kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 32. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria tunatarajia hali ya mvua zitakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya ukanda huu, tukitarajia vipindi vifupi sana vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa kule katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, hali ya mvua itakazoambatana na ngurumo za radi, na katika maeneo haya hali ya ngurumo za radi ni ya kawaida, isipokuwa tu katika mkoa wa Rukwa wenyewe utasalia kuwa mkavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati ya nchi yetu, Singida, Dodoma pale katika makao makuu ya Tanzania pamoja na mji kasoro bahari, Singida na Dodoma, maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, lakini katika mkoa wa Morogoro tukitarajia hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha. Na maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku tukiangalia viwango vya joto pia vikiendelea kuimarika, huku kiwango cha chini cha joto katika mkoa wa Mbeya kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 10. Tumalizie utabiri huko kuangalia katika maeneo ya pwani ya kusini, katika mikoa ya Lindi na Mtwara, na wanatarajia kuwa na hali ya mvua za rasharasha, wengine wakiziita mvua nyepesi. Kiwango cha juu cha joto katika maeneo yote ya ukanda huu kitarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa, na usiku huu ulikuwa nami Mohamed Salim.
Zaidi ya wanafunzi 20,000 wapatiwa mikopo na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Vyakula vya asili vyapigiwa chapuo huko Zanzibar, tamasha la aina yake lafanyika.
Naam, tunawalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewasili Brussels, Ubelgiji kuhudhuria mkutano wa siku mbili wa Umoja wa Ulaya akiwa na shughuli pevu ya kutetea hoja yake ya kujitoa kwenye umoja huo ambayo imeshadhihirisha mgawanyiko miongoni mwa Waingereza wenyewe. Tumemwalika Abdul Karim Atiki hapa, mchambuzi wa siasa, tuweze kujua mawili matatu. Atiki, taarifa ya Ben Mwang'onda iliyopita imeanza kwa kusema kwamba swala hili linazidi kuweka mgawanyiko miongoni mwa Waingereza, lakini Waingereza hao hao waliopiga kura ya kutaka kujitenga na Umoja wa Ulaya.
Unafahamu kusema tunatoka ni jambo moja, lakini unatokaje? Ile tuna taratibu za talaka.
Talaka ina kanuni zake, na wakati Uingereza wanatengeneza kanuni za umoja huo wa Ulaya, European Union, walizikubali hizo kanuni. Hivyo basi kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine lazima wafikie makubaliano. Kama hawakufikia makubaliano, ina maana Uingereza itajitoa kavukavu. Ikijitoa kavukavu, kuna consequences, kuna madhara makubwa ambayo yatawapata. Zogo kubwa sasa hivi ambalo linampa tabu Mama Theresa May ni kuhusu mambo ya tarifu za custom na hasa kuhusu Ireland. Unajua kuna Republic of Ireland na kuna Ireland, Northern Ireland ya kaskazini ya Belfast, ambayo yenyewe katika kanuni za umoja huo wa Ulaya ina yenyewe ni kama mwanachama nusu, unaona, sio kama mwanachama kamili, lakini wa European Union hawa wanasema kwamba sasa custom tariff ya European Union kwa sababu ijumuishe na Northern Ireland. Kwa hiyo ni kama vile kusema kwamba Zanzibar itakuwa na utaratibu wake wa customs na huku bara kutakuwa na utaratibu wake wa customs. Ndio maana May amesema haiwezekani kwa nchi moja iwe na custom tariff mbili, ni tatizo. Kwa hiyo na pia kuna wanasiasa kule Belfast wanaunga mkono kubaki katika EU.
EU.
Kwa hiyo imekuwa ni zogo kubwa, na ndio maana unamwona Corbyn amesema kwamba hata wenyewe Tory Party hawa chama cha Conservative hawajahafikiana kuhusu mambo hayo, na madhara yatakuwa makubwa, kwa sababu kwa mfano kama ikivunjika leo bila ya kupata mkataba, ina maana kwamba raia wote wa Uingereza waliokuwepo Ufaransa wanakuwa wako katika nchi ya tatu, itabidi waombe visa, itabidi wapate permit.
Na wale waliokaa miaka mingi itabidi watambuliwe kama sio raia kukaa hapa.
Sio ni tatizo sana.
Lakini Atiki, ni kitu gani kinachompa ujasiri Bibi Theresa May kwamba ataungwa mkono katika tamko lake hili, katika hotuba atakayotoa Brussels jioni hii?
Kwa sababu inaonekana kwamba baadhi ya viongozi katika kama Donald Tusk wanaona kwamba wanaweza kuiongezea muda Uingereza kubakia katika negotiation, katika hiyo ratiba ya kujadili, kwa sababu inatakiwa kama mwezi Machi wao wameshatoka, lakini wanasema, lakini pia kuna shinikizo kutoka kwa wapinzani kwamba haiwezekani, inatakiwa ratiba ilivyopangwa iwe vile vile, na sio ratiba kwa wapinzani, hata kina Boris Johnson yule ambaye ndio alikuwa ameshinikiza Uingereza kujitoa na ndio alimsababisha David Cameron, Cameron, Prime Minister Cameron ajiuzulu. Huyu naye anaunyatia waziri mkuu huo wa Theresa May. Kwa hiyo akionekana ameumba yumba naye watamkick out. Kwa hiyo pia domestic siasa za ndani za Uingereza zina mchango mkubwa sana katika, unajua kama vile kupanda mchongoma, kuteremka ndio ngoma.
Tumezungumzia swala hili la Ufaransa. Imekwisha sema serikali ya Ufaransa kwamba raia wa Uingereza hivi sasa wakitaka kuingia Ufaransa na kutaka kukaa zaidi ya miezi mitatu itabidi wawe na visa, na wale ambao walikaa muda mrefu katika nchi ya Ufaransa watahesabika kwamba hawana kibali cha kuishi au zile tunasema karatasi za kuishi nchini Ufaransa. Kwa hiyo itabidi watimuliwe.
Watimuliwe.
Hili swala huoni kwamba Waingereza kama wanajutia uamuzi wao kupiga kura kujitoa EU?
Ndio hiyo nilokuambia, kupanda mchongoma rahisi, lakini kuteremka inakuwa tabu. Kwa sababu sio hilo tu, hata mambo ya customs. Maroli wanazungumza kwamba labda foleni itakuwa mpaka kilomita 27 kwa malori ambayo yanaingia, yanayotaka kwenda kupeleka bidhaa au yanayotoa bidhaa. Maana Uingereza nao ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo italeta zogo, italeta slow down kama alivyosema Corbyn kwamba uchumi wenyewe kusema kweli Waingereza safari hii ndio wanaweza kuona machungu ya kujitoa kuliko wa mataifa wengine.
Asante sana Atiki, tunakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana Charles Hilary.
Karibu tena siku nyingine.
Nashukuru sana, asante.
Ni Abdul Karim Atiki huyo tukizungumza naye kuhusiana na swala la Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya, na jioni hii Waziri Mkuu Theresa May atazungumza kule Brussels. Tusubiri atakachokisema.
Wanafunzi 25,532 wa mwaka wa kwanza wamefanikiwa kupata mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 88.6, huku wengine 69 wakikopeshwa shilingi milioni 850.35 kwenda kusoma nje ya nchi. Mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo Abdul Razak Badru amewaambia wanahabari Dar es Salaam kwamba wametoa orodha ya kwanza kwa wanafunzi wapya na orodha ya wanafunzi wanaoendelea na masomo itatolewa baada ya kutoka kwa matokeo ya dirisha la rufaa litakalofunguliwa mwezi ujao. Huyu hapa Temaluge Kasuga.
Ngoja ngoja iliyofanywa na wanafunzi walioomba mikopo kwa mara ya kwanza imefikia ukomo baada ya bodi ya mikopo iliyotenga zaidi ya shilingi bilioni 400 kutoa orodha ya kwanza ya wanufaika na kuacha fursa kwa wanaotaka kukata rufaa kufanya hivyo kuanzia mwezi Novemba. Bodi ya mikopo tayari kibindoni bilioni 137, na hapa mkurugenzi mtendaji wake Badru anawakabili wanahabari akitoa orodha ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopata mikopo.
Baada ya kupokea na kuchambua idadi ya wale waliomba mikopo ambayo ni takriban 67,000, yani wale ambao wameomba na kukamilisha kwa usahihi mikopo yao, na baada ya kupokea awamu ya kwanza, awamu ya awali, mafungu mawili kutoka TCU ambayo yalikuwa na wanafunzi takriban 49,000. Wanafunzi hawa baada ya kufanyiwa kutizamwa uhitaji wao, inaitwa means testing, kufahamu uhitaji wa mikopo yao, jumla ya wanafunzi 25,532 wa mwaka wa kwanza, hao ni wanafunzi wapya kati ya wale 40,000 wamepangiwa mikopo.
Lakini pia mkurugenzi mtendaji akabainisha kuhusiana na awamu ya pili ya utolewaji wa mikopo hiyo.
Tutatangaza awamu ya pili ya kuwapangia mikopo, na awamu hii itafanyika baada ya kupokea orodha ya udahili ya wale wanafunzi ambao serikali imeamua kwamba na wao wapate fursa. Mnafahamu kwamba limefunguliwa dirisha kwa awamu nyingine, itafungwa tarehe 20. Kwa hiyo na hawa ikishapatikana taarifa zao kutoka miongoni mwa hao, na wenyewe watapata fursa ya kupangiwa mikopo katika awamu inayokuja, na watapangiwa mikopo na kuhakikisha kwamba majina na taarifa zao zinapatikana kabla vyuo havijafunguliwa. Vyuo vinafunguliwa mapema mwezi wa Novemba unaokuja.
Mkurugenzi wa upangaji na utoaji mikopo Dr. Veronica Nyahende anabainisha kutolewaji wa mikopo kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo.
Wanafunzi hawa hupangiwa mkopo baada ya kupata matokeo yao yakionyesha kwamba mwanafunzi huyu amefaulu na anaendelea na masomo. Matokeo haya yanatakiwa yafikishwe bodi ya mikopo kwa wakati, na lazima yawe yamepitia katika mamlaka husika, kwa maana ya kwamba matokeo haya yanatakiwa yawe yameambatana na barua na vielelezo kutoka katika mamlaka husika ambayo ni mkuu wa chuo ambaye anakuwa amesaini hii barua.
Bodi ya mikopo imesisitiza wanafunzi wa mwaka wa kwanza wenye sifa ya kupata mikopo kwa mwaka wa masomo 2018-19 watapangiwa mikopo kabla ya vyuo kufunguliwa mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, hivyo wanafunzi wawe watulivu wakisubiri awamu ya pili. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Umoja wa Mataifa umesema umeridhishwa na hatua zinazochukuliwa kutokomeza umasikini duniani, huku takwimu za mwaka 2015 zikionyesha idadi ya watu wanaoishi kwenye umasikini uliokithiri imeshuka kutoka bilioni 1.9 kwa mwaka 1990 hadi kufikia milioni 836. Umoja wa Mataifa umebainisha hatua hizo zimepigwa kutokana na utekelezaji wa malengo ya milenia ambayo mojawapo ni kuondoa umasikini. Kipindi hiki China ikitajwa kuwa nchi ya mfano kutokana na kupiga hatua kubwa kumaliza umasikini. Nchini Tanzania, taasisi ya utafiti wa uchumi na maendeleo RIPOA imesema nchi itafanikiwa kutokomeza umasikini kufika mwaka 2030 iwapo itaimarisha miundombinu, uchukuzi, mawasiliano na kuwa na kilimo cha kisasa. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Dunia hii leo inaadhimisha siku ya kupambana na umaskini ambapo bado imeendelea kuwa ni tatizo la kidunia likigusa kila bara ukiondoa mataifa machache yaliyofanikiwa kujinasua kutoka kwenye hali hiyo. Tanzania ni moja ya nchi ambayo inapambana kujinasua kwenye janga la umasikini, lakini bado haijafanikiwa Kwa 100%. Na hapa mkurugenzi mkuu wa REPOA anatoa mapendekezo ya kufikia mafanikio ya vita hivi.
Na kuangalia ni jinsi gani tumesogea katika mapambano haya dhidi ya umaskini, nini kifanyike ili kuharakisha mapambano haya na tuweze kuwa tunafikia malengo haya yaliyo kwa pamoja duniani. Kwa hiyo lazima kabisa tuhakikishe kwamba kunakuwa na mabadiliko na kasi kubwa sana ya kukuza sekta hii ya viwanda, lakini nayo pia inahitaji mabadiliko katika sekta zingine, ikiwa ni pamoja na kuongeza tija katika sekta ya kilimo, kuimarisha sekta za miundombinu, uchukuzi, lakini pia hata sekta za huduma, kwa sababu viwanda siku hizi vinategemea sana kuwa na sekta ya huduma.
Waguswa kwenye swala hili ni wananchi ambao wanatoa tafsiri ya nchi ina kiwango gani cha umaskini, na hapa wakapeleka ujumbe wao kwa serikali ili ifanikishe kutokomeza hali hii.
Kuna baadhi ya mitazamo ambayo nadhani sasa imefikia wakati tuibadilishe, kwamba let's say kama ni kweli kwamba opportunity au fursa nyingi ziko mjini, lakini naamini kwamba pia fursa nyingi pia ziko vijijini, kwamba ni kweli serikali kwa namna moja au nyingine inaweza ikasimama katika kutengeneza hizo fursa, kwamba ikamuunganisha kama ni huyo mkulima, kama ni mfugaji, kama ni mjasiriamali, basi hata na masoko.
Isipowezekana basi waangalie hata utaratibu wa kuwasupport vijana. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuwa na vipaji vijana, lakini vile vipaji yani vinakuja vinaishia, yani vinaishia kwa chini chini. Lakini sasa ingekuwa inawezekana kwamba vile vipaji vinainuliwa au vinapewa support, basi umaskini pia unaweza ukawa solution yake ikawa hii.
Siku ya kupambana na umasikini duniani imeadhimishwa mwaka huu ikibebwa na kauli mbiu ya nguvu pamoja katika kuhakikisha watu wote wanapata haki ya kujumuishwa katika uchumi na kupata mahitaji ya msingi.
Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo imewahoji wabunge wake wawili na taarifa rasmi ya mahojiano hayo itatolewa kesho. Msemaji wa Chadema Tumaini Makene ametuthibitishia kwamba wabunge waliohojiwa ni Saidi Kubenea wa jimbo la Ubungo na Anthony Komu wa jimbo la Moshi Vijijini. Mpaka sasa Chadema haijaweka wazi sababu za kuwahoji wabunge wake hao wawili.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amewataka wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wanaoidai fidia ili waondoke kwenye chanzo cha maji cha Mtawanya wawe na subira wakati serikali ikipitia miongozo na sheria kuona uhalali wa madai yao. Profesa Mbarawa ameyasema hayo akiwa ziarani mkoani Mtwara, kama anavyotufahamisha Mohamed Mwaya.
Anasema licha wananchi hao kuwa na madai hayo, ila ni vyema wakatunza vyanzo vya maji mkoani hapa ili viweze kutumika kwa muda mrefu, ambapo pia ameagiza kuhakikisha kila kwenye vyanzo vya maji kunapandwa miti, huku mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia akielezea umuhimu wa utunzaji wa vyanzo hivyo.
Muhimu vyanzo hivi kuvitunza, na vyanzo hivi tutavitunza kwanza kwa kuondoa shughuli za kibinadamu kwenye bonde hili, sababu visima vyote vinategemea bonde hili. Pili, tutavitunza vyanzo hivi na visima hivi vitaweza kuendelea kutoa maji ya kutosha kama tutapanda miti. Miti ni muhimu sana kwa sababu miti ile inafanya hapa kuweka jivuli na maji hawezi kupotea kwa njia ya evaporation. Kwa vile miti ni muhimu sana. Leo tumeanza kampeni ya kupanda miti kwenye vyanzo vyote vya maji.
Hiyo inaweza ikawa bure kama tusipotunza vyanzo vya maji. Tunaweza tukabaki na miundombinu mikubwa mizuri ya gharama, lakini kama vyanzo vimekauka ikawa ni balaa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, lakini na sisi wanasiasa tuwahamasishe sana wananchi kutunza vyanzo vya maji.
Baadhi ya wakazi wanaotumia chanzo hicho kwa shughuli zao za kibinadamu wamedai kuchelewesha fidia yao licha ya kuzuiwa kuendelea kutumia chanzo hicho kwa shughuli zao za kilimo.
Tangu amesamini sasa hivi mwaka na miezi mitatu bado mpaka sasa hatujapata mrejesho. Ina maana bado tunaumia sababu ya maeneo ni ya kwetu. Ina maana maji yametukuta sisi.
Sio kwamba tumeyakuta sisi, yametukuta maji, yametukuta sisi hapa kijijini kwetu. Sisi tukatoa eneo wenyewe bure tukawapa, akajenga, ndio maji yakapatikana.
Hawa jamaa kama wanavyosema sheria hatujui inasemaje kama anavyosema waziri hapa, lakini sisi tulitegemea kubwa kwamba tufanye shughuli kubwa. Kwa mfano ukienda huko sasa hivi mnakoelekea utakuta watu wanaweka mabustani, sijui wanaenda kufanyeje, shughuli nyingi zinaendelea huko.
Maisha yetu yanayotegemea kwa kilimo cha mpunga labda kuendesha maisha yetu, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu tumezoea kufanya hizo harakati.
Chanzo hicho cha Mtawanya kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 10 kwa siku, huku kikiwa na visima 8 ambavyo huzalisha maji lita milioni 15.3 kwa siku, ambapo huhudumia wakazi wote wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mohamed Mwaya, Azam News.
Tamasha la vyakula vya Kiswahili vya asili ya Zanzibar limefanyika katika bustani ya Forodhani na kujumuisha migahawa na hoteli za Mji Mkongwe, ambapo moja ya ushauri uliotolewa na washiriki ni kuenziwa kwa vyakula hivyo vya asili. Mtumwa Saidi amehudhuria tamasha hilo.
Wakizungumza na Azam News, watu mbalimbali waliofika katika maonyesho hayo wamesema ni vyema kwa wizara husika kujikita katika vyakula vya kale vitakavyosaidia kutangaza Zanzibar na kuongeza wimbi la watalii. Wamesema tamasha hilo pia limeweza kuwakutanisha watu wa mataifa mbalimbali kwa kubadilishana mawazo namna ya kuvienzi na kuvitangaza vyakula hivyo.
Inapotokea tena kama hii, wajiandae kwamba kualika vitu mbalimbali vya asili zikiwemo ngoma, mavazi, culture zile ambazo za Kizanzibari. Ni inavutia sana kiutalii kiufupi, kwa sababu hata wageni wanapokuja wanakuwa wanafurahi, wanaona mengi.
Tamasha la vyakula vya asili kusema kweli linawaamsha jamii kujua utamaduni wao na watalii kuwakaribisha kuweza kujua utamaduni wetu vipi, vyakula ambavyo tunatumia.
Inapendeza sana kwa sababu vyakula vingi sana, alafu watu wa kawaida wanaweza kuonja kutoka kila hoteli ya Mji Mkongwe. Hii hoteli ya kienyeji na hoteli ya hii kubwa sana.
Malengo yetu sisi yamefikia kutangaza utalii Zanzibar na pia kuwaonyesha ndugu zetu Wazanzibari na hata wa Tanzania bara kuwa tunalo tamasha ambalo tunawavutia watalii kwa vyakula vyetu vya Kizanzibari na hata vya nje.
Vyakula vya asili visiwani Zanzibar vinaonekana kutoweka, hivyo wadau mbalimbali wa sekta ya utalii wanaamua kukaa pamoja na kuangalia uwezekano wa kuvirejesha na kuvifanya vitambulike zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kikubwa zaidi na watu wa kinyumbani wazidi kujua kuja, umeona, kuona kile chakula tulokipoteza sasa watu wengine wanakifufua, umeona, sio ndo kama chakula kimekufa ndo kimekufa tu.
Ni tamasha la vyakula vya asili linafanyika kwa mara ya tatu visiwani Unguja. Kikubwa ni kutangaza sekta ya utalii kupitia vyakula vya asili ambapo miongoni mwao vinaonekana kutoweka visiwani humu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Udenda unanitoka, niliona na njugu mawe za sukari pale. Naam, leo nakuletea wanamasumbwi wa kale ambao wamekutwa wakizipiga nje ya ulingo, lakini wakionyesha mbwembwe ambazo walikuwa wakizitumia siku za nyuma. Hebu tuangalie wazee hawa.
Aya, utanipa mimi nisome. Sasa huyu anajifanya ana nani? Aijifanya na mbwembwe za kukwepa huyu, na wakati mangumi yote yalikuwa yanamshukia.
Wasiwasi wangu mmoja alikuwa amekunywa huyu.
Huyu hapa eh.
Alovua shati.
Sasa haya nini? Ana glasi. Unaweza kupata taarifa za habari. Unaweza kupata taarifa za habari za vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam App kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari.
Nakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Wakati wa mshike mshike usiende mbali, lakini saa 4 kamili Kumekucha.
Ivona. Kumekucha.
Sultani Hurem ana wakati mgumu sana, namuonea huruma.
Ameshaanza kuwa cry baby.
Duf.
Kaingia kigoli huyo.
Kitambaa cha zambarau kimeshushwa.
Kaingia kigoli balaa.
Alamsiki panapo majaliwa kesho.
Yaani yuko hivi. Dada mzuri yule.
Hatari.
Hey.